E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa 69 Media? Hope uko good na tayari umeshaamua kuisubscribe 69 Media na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote. It's a girl Sami Baby, niko hapa kusogezea story moko ambazo zina trend mtandaoni. Bwana, unamfahamu hitmaker wa ngoma ya Best Couple? Hapa namzungumzia boss kutoka Konde Gang Headquarter. Huyu ni nani? Huyu ni Harmonize. Harmonize bwana amekuja na jambo lake hapa. Tunaelewa ni mtu wa majambo, lakini pia kazi zake sio kazi mbovu. Tunaelewa pia Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hivi sasa katika muziki wa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Platform zote Harmonize anakinukisha ile mbaya. Lakini sasa kwa mujibu wa msanii Harmonize amethibitisha kuwa albamu yake mpya aliipachika kwa jina la 31 ama 31 album tayari imeshakamilika, na ametoa pongezi kwa watayarishaji pamoja na wasanii waliohusika kufanikisha kukamilika kwa albamu hiyo. Lakini kubwa zaidi sio kuzungumzia albamu yake mpya, bali ni kuzungumza nini kimo ndani ya album. Konde Boy bwana amesanua mashabiki zake na wapenda muziki mtamu na burudani ya muziki wa Bongo Flava kuwa albamu yake hiyo mpya kuna wimbo ambao ameimba na wasanii wawili wa kike kutokea nchini Nigeria ambao ni Yemi Alade pamoja Darkoo. Unaelewa show ya Yemi Alade wewe? Unaelewa show ya Darkoo wewe? Mbali na kwamba Harmonize alitoa kibao chake cha Best Couple akiwa na Rude Boy kutoka kundi la P Square, lakini sasa mbali na hilo ameamua bwana kuonesha jinsi gani ambavyo anawakubali wasanii wa nchini Nigeria. Kwa hivyo akaamua kumsogeza Yemi Alade pamoja Darkoo katika moja ya wimbo kwenye albamu yake hii mpya. Na ifahamike kuwa Harmonize ndio msanii ambaye anaongoza Tanzania kutoa album, na album zake zimetoka mfululizo kabisa. Na hapa na kusanua album zake zote alizoziachia kabla tu ya kuachia hii album yake ya sita ambayo ni 31 album. Albamu ya kwanza ya Harmonize ni Afro East ya mwaka 2020, lakini pia albamu ya pili ni High School ya mwaka 2021. Kuna albamu yake ya tatu ambayo ilikuwa ni kali zaidi, Made for Us, ambayo aliachia mwaka 2022. Albamu ya nne ni Visti Bongo ya mwaka 2023, lakini pia albamu yake ya mwisho kuiachia ambayo ni ya tano ilikuwa ni ya muziki wa Samia mwaka 2024. Hizo ni moja kati ya zile albamu ambazo Harmonize ameziachia kabla tu ya kuweza kuachia albamu yake hii nyingine ambayo ni albamu ya sita atakayoipa jina la 31 album. Lakini pia mbali na hilo ni kuambie tu kitu ambacho ukifahamu alikizungumza msanii Harmonize, na aliweza kushare video yake akiandaa albamu yake ambayo ametudokeza kuwa albamu hiyo ina hadhi ya tuzo kubwa duniani za Grammy. Sio nilio vizuri. Na ikumbuke msanii Harmonize amewahi kusema kuwa katika mwaka huu 2025 atakuwa msanii wa kwanza kutoka nchini Tanzania na Afrika Mashariki kuchukua tuzo hiyo. Unaifahamu Grammy wewe? Tuzo fulani hivi nzito, lakini hatari sana. Na hata hivyo, moja kati ya kibao ambacho Harmonize anaamini kwamba kinaweza kumpa tuzo ya Grammy, ambacho pia ni kibao kikali, ni kile ambacho alifanya na bibi Abigail Chams, kinafahamika kama Me Too, kibao ambacho kimefanya vizuri sana na bado kinafanya vizuri kwenye platform zote za muziki mzuri. Na kibao hiki kilifanya vizuri kitaifa na kimataifa na kuweza kuingia katika tuzo za BET. Sawa. Na tulimuona bibi Abigail Chams aliweza kushiriki japo hakupata, lakini sio mbaya, aliweza pia kuhakikisha kwamba anafika kwenye kushiriki tuzo hizo kama nominee. Na tuelewe pia kupata ama kushiriki tuzo za BET ni njia ya kuelekea katika tuzo za Grammy. Hivyo sasa, kwa mujibu wa Harmonize amezungumza hivyo na kusema kwamba albamu hii bwana inaweza kumpeleka ama kumfikisha kuchukua tuzo hiyo ya Grammy na imekaa kihadhi ya Grammy. Je, unahisi Harmonize yuko sahihi? Vipi kushirikisha wasanii hao wawili kutoka Nigeria? Halafu niambie pia, kati ya albamu zake zote tano, ngoma ipi unaikubali kwenye ngoma zote za Harmonize kupitia albamu zake hizi? Drop comment yako hapo, ni muhimu sana. Lakini kabla hiyo, subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe mwanafamilia bora kabisa kupata update zetu zote. Lakini pia Instagram tunapatikana kama 69Mediatz, bila kusahau TikTok tunapatikana kwa uzuri kabisa. Tutageo Sami Babe. Till next time, mimi naweka nukta hapa. Me and you, me too. I love you.